Nisilolijua, giza linanivuta kama damu ya ahadi. Moyo wangu haogopi, lakini roho yangu inateta.
Ushanielewa mwanangu? Baada ya kuonekana hata mkono kuuliza vipi? Akasema uwezekani uondoke wakati ushauona utupu wangu. Inabidi na mimi uniibe.
Au sio mwana? Kwa mwanangu umekula.
Nimekula baba mkubwa.
Yaani umeteleza.
Umeteleza.
Ah.
Hatari. Hatari mzee baba.
Zali hilo mwanangu. Unajua ukiona mtoto kama vile mwanangu unateleza tu eh. Hata upande mlima, tayari. Mtoto kakuelewa.
Wewe mwanangu hivi kweli unahisi hata wewe ni zali?
Iko sahihi mshikaji. Yaani wewe unatakiwa uchukue goma tu.
Sasa hii sura ya mapenzi hisia babu. Sasa sikia waambie. Siku zote mwanamke ukimuona utupu wake hawezi akakuacha ukaondoka. Afu yule sio kama kanielewa. Kwa sababu kwanza atanielewaje mtu ni mara ya kwanza tunakutana? Ushanielewa? Kwa hivyo ni kitu kusema eti kanielewa kanipenda, huo ni uongo babu. Ile ni ajali kama ajali. Yaani naweza kusema ni self defense kama self defense ni kigumu.
Sikiza nakwambia wewe KATAPA, mapenzi hisia, tikisa kichwa kidogo.
Unamuelewa? Mapenzi hisia sio kwangu mimi mzee. Sura yenyewe unaiona hii sura ya kazi. Jina yenyewe KATAPA. Babu, acha habari zako ile ajali. Sasa sikilizeni, tuacheni hizo habari. Oa wanangu. Kesho kutwa inabidi tupige dili. Ushanielewa eh? Bidi tupige dili. Mifuko imechacha. Yule dogo kibiriti yule ibidi katika mchongo wetu awepo katika mchongo huo. Ushanielewa hapo? Siwaambii ni wapi, ila lazima kesho kutwa tupige nini? Dili. Au sio wanapiaje wanangu?
Maisha. Hiyo hapo.
Nilimpenda bila kujua anatoka wapi. Macho yake yalikuwa moto usio na Akanigusa kwa sauti, si kwa mikono. Nikajikuta napenda kitu kisicho cha duniani.
Bwana, swala lililopo hapa ni kumzungumzia ndugu yetu Maulidi, anapotea. Anapotea kabisa kutokana na kazi yetu tunayofanya na mambo yake anayofanya. Lazima ufanyeje? Umkemee arudi katika njia iliyonyooka, ukizingatia yule ni mtoa huduma kwa watu, anasomea watu kama ulivyofundisha shehe wetu. Na hili swala kama navyolizungumzia hapa, kama unaona ni uongo, nipo na ndugu yangu Karimu pia na yeye hilo swala analijua, au ndugu yangu Karimu, jamaa ndugu yetu Maulidi tunamsingizia?
Ni kweli kabisa, ni kweli, na ukizingatia huyu ni shehe wetu, shehe mkubwa kabisa na anajulikana, na kijana wake vitendo anavyofanya sio vizuri kabisa, yani anapotea na yani anamuaibisha shehe kabisa, maana ukizingatia ni shehe afu ni kijana wake, ileti taswira nzuri kwa watu kwa vitendo anavyofanya.
No. No. Ni kweli kabisa.
Sasa bwana, kwanza hili jambo nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Naam shehe. Naam.
Hizi kazi tunazozifanya ni kazi ambazo zinaangaliwa na jamii yoyote ile, na hili swala ni swala la kusaidia watu. Sasa kama kijana ameingia katika uchafu, mimi hilo swala siwezi kukubaliana nalo kabisa. Kama anavyosema Mtume wetu Muhammad kwamba alislamu nadhifu, usafi sio mavazi, ni kuanzia kwenye moyo wako wewe, kwenye familia yako, na sehemu nyingine ya jamii yote itazame wewe ukiwa msafi.
Uislamu ni sawa. Naam. Naam. Naam.
Sasa hii kazi tunaifanya hatuwezi kuona mtu mchafu. Hili swala ni vizuri nimelifikisha kwangu.
Naam shehe.
Yule kijana mimi nitamuita, nitaongea naye, na huo ujinga wake sitaki kuona tena.
Sasa.
Kama umenifikishia hapa, basi hapa nimefika.
Naam shehe.
Wewe mimi hawezi kunisumbua.
Oya Makoba. Na wale washikaji wale. Wale washikaji kila baada ya wiki wale wanakuja kufurahi hapa. Sasa wale nataka tuwafanyie kitu.
Sasa sikiza nikwambie, hawa jamaa inabidi tuwataiti pale nje ya geti kabla hajazama ndani. Pale pale tunachukua kila kitu.
Au sio? Umeongea kitu kimoja cha pointi. Tunamalizana pale getini, gari lao tu pale. Ule dogo tunamtumia kama kawaida.
Limeisha.
Wamepita huko.
Kausha, wachana naye.
Sikiliza.
Tafuta wakati mwingine.
Tutafuta.
Tampata tu.
Haina shida.
Wenzetu.
Familia.
Oya. Fresh.
Fresh.
Mzigo kama kawa.
Upo kama kawaida.
Nitafute kibiriti tukamalize shisho. Au sio?
Usiku unaniita kwa jina nisilolijua.
Shehe vipi bwana?
Safi safi safi.
Ah, bwana nashukuru tumekutana tena.
Salama. Ndio.
Maana nadhani mara ya mwisho nilikuwa naelekea msikitini.
Ndio, habari ya msikitini.
Bwana nashukuru Mungu, alhamdulillah Ijumaa imeenda vizuri.
Sawa.
Lakini sasa wakati narudi nikakutana na kijana mmoja hivi ambaye tulimfanyia dua.
Ndio.
Hatukufanyia dua, tulikuwa na mipango ya kufanyia dua.
Ndio.
Sasa yule kijana bwana, nadhani Shehe Maulidi namkumbuka yule kijana.
Mimi jana namkumbuka. Si yule ambaye siku ile alikuja kusema masuala matatizo ya mkewe sijui na nini.
Naam, naam, yule yule.
Ah, yule namkumbuka vizuri.
Sasa bwana alidai nimemshambulia, nimemtukana, nimempiga.
Kawaje?
Nimeshangaa sana.
Alikuwa yuko sawa kweli, yani ukimwangalia yuko sawa kabisa.
Yule alikuwa serious kabisa kwamba mimi ndo nimemshambulia. Yote sawa, kwa sababu hii ni taaluma yetu, itabidi tupambane na kila hali ambayo tutakutana nayo.
Ndio.
Umeona bwana?
Basi kama imefikia hatua hiyo mpaka nasema wewe shehe ambaye unatakiwa umsaidie, umeanza kumshambulia, nataka asaidiwe. Nitaje msaada.
Jambo zuri sana umeongea. Tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tukamuokoe yule kijana.
Inshallah. Tukamwambia sababu kama inafikia hatua hiyo, hali inavyoenda hivi, atakuja kuzoa lingine.
Basi sawa, haina shida.
Usiku unaniita kwa jina nisilolijua. Giza linanivuta kama damu ya ahadi. Moyo wangu haogopi, lakini roho yangu inatetemeka.
Katapa. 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 Katapa.
Siku unaniita kwa jina nisilolijua, giza linanivuta kama damu ya ahadi. Moyo wangu haogopi, lakini roho yangu inatetemeka. Nilimpenda bila kujua anatoka wapi. Macho yake yalikuwa moto usio na mwanga. Akanigusa kwa sauti, si kwa mikono. Nikajikuta napenda kitu kisicho cha duniani. Kila nikilala ndoto hunifuata, miguu yangu hutembea bila kivuli. Mapenzi yakawa kafara ya kimya. Nikatoa moyo, nikabaki mwili. Walisema niache, nikacheka. Wakasema si binadamu, nikapuuza. Lakini kila alfajiri nahisi baridi. Upendo huu hauleti jua. JiNi hubusi, umenifunga kwa penzi, mapenzi ya giza yasiyo na rehema. Na kuona lakini hukui halisi. Ninakupenda lakini napotea.